Diamond namuomba ahudhurie misiba, watu wanamsema. Ni maneno ya Juma Lokole, ambapo mtangazaji wa Wasafi FM lakini pia na chawa Diamond Platnumz Juma Lokole anasema kutokea kwenye kuna baadhi ya wasanii ambao hawafiki misibani. Yeye kama Juma Lokole anawazungumzieje baadhi ya wasanii ambao ni wakubwa na inasemekana kuwa hawafiki misibani? Kutokana na Juma Lokole anasema kutokea kwenye misiba, siwezi kulaumu mtu kutokea kwenye misiba kwa sababu hata kwenye masherehe mwingine anaweza kupewa kadi na asitokee vile vile. Huwezi kujua msiba umetokea muda gani, mtu yupo kwenye hali gani, alikuwa wapi. Kwa mjibu wa Juma Lokole anasema pengine mtu huyo msiba unatokea amesafiri, au pengine ana majukumu mengine, pengine mtu huyu lakini labda pengine anauguza naye. Kwa hiyo tusijaji kwa fulani atokee sana kwenye misiba. Na kitu kibaya na matatizo ni ya kila binadamu, na binadamu tunavyoishi katika jamii tunaishi kwa kuangaliana. Fulani amekuja kwenye shughuli yangu, sawa na mimi nitakwenda. Fulani hajaja kwenye shughuli yangu, sawa na mimi sitaenda. Hayo ni majibu ambayo aliweza kuyazungumza Juma Lokole kutokana na kile ambacho kinadhania kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye atokee zaidi kwenye misiba ya watu mashuhuri zaidi hapa Tanzania, kwa kuhisi kwamba pengine atapoteza brand yake, yani anaishusha brand yake kutokea kwenye misiba, huku Juma Lokole akidai kwamba yeye huwezi kujua mtu huyo msiba unavyotokea yupo wapi, huku akidai kwamba pengine msiba unavyotokea mtu huyo anakuwa amesafiri, hivyo inakuwa ni ngumu kuweza kufika, lakini anaweza kuwa ana majukumu mengine lakini pia labda naye anauguza, yani ana mgonjwa ambaye anamuuguza. Kwa hiyo watu wasijaji kwamba fulani atokee kwenye misiba kwa sababu ya kiburi, na kumwomba Diamond Platnumz aweze kuwa anatokea kwenye misiba kwa kuwa watu wanamsema sana, aliweza kuzungumza Juma Lokole. Endelea kufuatilia.